Tuponye na mawazo yote, tuponye na ufahamu. Tunaomba rehema na neema Baba, muda huu tunapokuja kwako, tusaidie, tuponye, tubadilishe, tufundishe, tujenge kwa neno lako la kweli, kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Kila mawazo na zulazula na nafsi na kila fikra kwa jina la Yesu zikanyamaze kimya, bali Roho Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu hapa. Nimeomba na kushukuru kwa jina la Yesu, tuseme amen. Tukae. Bwana asifiwe. Tumeshafungua ibada yetu na tunaendelea kuwa live kwenye kituo chetu cha mahubiri cha Yohane TV. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi kwa pendo la Mungu tunaendelea na mafundisho ya neno la Mungu kama Mungu alivyotujalia kupata ufahamu, na inakuwa kitu kizuri tunapoutumia. Mungu anapenda ufahamu akikupa uutumie. Bwana asifiwe. Utumie ufahamu akikupa Bwana. Kwa hiyo ni ufahamu tuliopewa na Bwana na sisi tuutumie kama Mungu alivyotujalia. Kitu kingine ambacho naomba niwatahadharishe ndugu zangu katika Kristo, Mungu anapotupa ufahamu tunapoutumia, maana yake tunakuwa na kubadilika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapozaliwa kwa baba na mama yake, Bwana Yesu asifiwe, kuingia chumbani kakiwa kadogo anahitaji ruhusa ya baba. Kakiwa kadogo kuingia chumbani anahitaji ruhusa ya baba, ndio kanatambaa. Akianza kutembea bado, ila akiongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri anapoongezeka ufahamu, anapokuwa kule chumbani anahitaji nini? Ruhusa ya wazazi wake. Si tunaelewa na si, yani hiyo ndio uumbaji wa Mungu, kwamba ufahamu unapokuja kwa yule mtoto kuna mazingira anatakiwa ayajue kuwa yanahitaji kibali cha ama mama ama baba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mnaniona hapa niliposimama hapa? Hapa niliposimama hapa ni chumbani. Panaitwaje? Hii ni madhabahu ya Bwana. Mwenye madhabahu yake mwenyewe anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio mwenye madhabahu hii. Unanielewa mwana wa Mungu? Hii madhabahu ukishamwambia Yesu ni ya kwako, maanake ndio chumbani kwake, na tulishafanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuja hapa kufanya kitu chochote, kuna mfanyakazi wake Yesu wa kwanza anaitwa Yohana. Yohana si unamjua eh? Mfagia chumba chake Yesu kinachoitwa madhabahu anaitwa Yohana, si mnamjua eh? Sasa hajakuruhusu wewe, sio shemasi, wewe sio mhudumu, sio mtu wa vyombo, hajakuruhusu usiende pale kwenye chumba kile, usiende. Bwana asifiwe. Awe hayupo awe yupo, usijidanganye. Kuna viumbe ambao hawaonekani kwa macho ya damu na nyama. Ukisha lijua hili tangazo, ukisha lisikia hili, ndio tayari umeshaambiwa bwana, chumbani ukitaka kuingia gonga.
Bwana asifiwe. Hey. Watoto zamani Mungu aliwateua wafagia chumba chake. Alimteua kwanza mmoja. Yule mmoja anaitwa Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Haruni naye akawa na alipoteuliwa lile kanisa la kwanza lile, wengine wakasema inakuwaje anateuliwa yeye tu? Kwa nini sisi wengine hatuwezi kwenda huko chumbani? Tunaweza tukaenda na sisi. Mwenye chumba chake akamwambia Musa, nimewasikia walivyoongea. Wanataka kuja chumbani. Akasema waambie wafanye kama anavyomwambiaga ile waje. Waje na wao waje huko chumbani, waambie waje. Si wanataka na wao kazi ya kufagia chumba chake, waje. Walienda na moto, walifia pale, aliwaua. Aliwaua mwenye chumba chake, aliwaua. Walifia pale. Sisi na ngapi? Aliwaua. Akabaki yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha ujue mwenye chumba chake kinaitwa madhabahu ya neno la unabii. Bwana asifiwe. Sio mtu, sio mimi. Mimi mfagiaji wa chumba chake. Bwana asifiwe. Nikijichanganya na mimi na inanigharimu. Nawaambia ukweli ilivyo. Haya, wakajua watu kwamba chumba cha Mungu kuna wafagiaji wake, ukienda kujifagilia watoto wa yule mfagiaji ambaye anaitwa Haruni, sijui badala ya kufagia si wali kule kwenye kufagia kile chumba kile kina fagio zake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui walipeleka fagio ya namna gani kule ambayo sio ya kule. Hakutoka. Walikuwa wawili hawakutoka. Sio walipeleka chelewa, mimi sijui. Kuna fagio zake hawakutoka. Yaani walikuwa ndio wamebaki hivyo hivyo. Ndio kwa heri. Katoka. Hivi mnajua kwenye maandiko amesema kule alikuwa anaingia kuhani kwa mwaka mara hivi, wanafunga kamba mguu, alafu mguu wanafunga manga zile chengele chengele. Kwa nini? Kwa sababu kule kwenye chumba kule cha Bwana kule ukienda hauko vizuri, yeye kule anakugonga ndio hurudi. Wakivuta ukiona hawasiki wenyewe tayari kakutana naye, jamani, unatoa mzogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale mahali ndio hapa. Nyinyi wenye watoto hawanaga adabu, ndio nawaambia, muambie pale mbele usikurupuke ukaendaenda. Mimi mambo ya kuzikazikaga watu sipendagi. Na ibada za maziko mimi sizipendi. Ibada za maziko na kwenye Biblia huko sisi tulio kwenye ibada za maziko hazipo. Labda ibada za maziko nifika pale fulani amka. Yaanze kuwa vurugu. Nikienda kwenye ibada za maziko mimi nawakandamiza injili wale walioko hai. Si mnanielewa? Sasa mambo gani? Kwa hiyo bora tuambizane ukweli jamani. Msipazoelee madhabahuni. Sio mtoto wangu, sio mtoto wa nani. Madhabahu ni ya Bwana. Tunaelewana wana wa Mungu? Watoto wa mchungaji mmoja tena. Zamani madhabahu yake ilikuwa inahama, linaitwa sanduku la agano wakati wa Daudi. Sasa limepakizwa kwenye ng'ombe, ng'ombe zinatembea. Wakina Daudi wakaliona sanduku lile linakuja, mara kaka wanacheza siri, haleluya. Hivi ng'ombe zilipoona zikafanya hivi, ile sanduku zilikafanya hivi kidogo. Mtoto wa mchungaji mmoja akachungulia mle kwenye chumba. Kilichomtokea pale, hakuomba maji, alifia pale pale. Daudi alipoona mtu amekufa, wewe aliji kwangu, nitakufa na niko mtindo huu.
Hebu fulani chukua hilo sanduku weka nyumbani kwako, ngoja nitakuja siku nyingine. Huyo anamheshimu Mungu, anamwogopa Mungu, lakini bado chumba chake kina watu wake wafagiaji. Tunaelewana wana wa Mungu? Vijana mpo, mabinti mpo, wamama mpo, wababa umndani wa wamama wote, wababa. Sasa je, kwa hiyo ninaomba tafadhali, madhabahuni pa Bwana usifanye mchezo. Tukakuta mwenzetu umekauka tangu ulipofanyaga siliko mimi ndio uko hivyo hivyo, haufanyi hivi wala hufanyi hivi, yaani ndio umeondoka. Unajua kwa nini? Hapa madhabahuni si mnaniona nini? Kuna viumbe hapa wana sura haijawahi kuonekana duniani popote. Kuna viumbe hapa wana sura, yaani ukimuona we haupo. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo naomba nyinyi wenye watoto na vijana na sina mabii na nini, si hapa sio pa kupigia picha hapa. Uruhusiwe na mfagiaji. Mfagiaji akikuruhusu, vile viumbe vinajificha. Mfagiaji hayupo, ndio unafikiri umepata fursa. Kuna watu walikuwepo kipindi pale chini pale, kuna kitu kilitokea pale madhabahuni, na mimi mwenyewe nilikuwepo pale pale, kuna kitu kilifanyika pale. Mimi nijinyamazia tu, lile lilikuwa ni somo. Mungu hana baba, hana ndugu, hana mtoto, hana mjomba, hana nani. Mungu ana watakatifu, Mungu ana watumishi wake. Tunaelewana? Yaani ukijichanganya ni adui yake, anakufumua hapo hapo. Nimeweka hivi ili kwa kadri tunavyopewa ufahamu tuutumie. Tunaelewana wana wa Mungu? Tunaelewana ndugu zangu? Ukiona Mungu anatupa ufahamu, maanake tunakuwa na kuongezeka. Tuyaache ya kale, sasa yawe mapya. Tunaelewana kanisa? Kanisa tunaelewana? Huo tayari, manake hiyo imeshakuwa tayari ni sheria, umeshaijua, ni agano, umeshakubaliana naye kwamba hautakuja hapa ovyo ovyo. Na neno kama hili likishatoka, kinaweza katokea kitu mtu akafikiri kama ni masiara, kikatokea kitu hapa, alafu mchungaji akazuiliwa hata kufanya ibada yoyote, akaambiwa usiende. Sasa unaweza kushangaa yule aliyetia kiburi ni motoni. Ile familia na yenyewe inatia kiburi kwa sababu mchungaji kazuiwa, wanafikiri hajaenda kwa akili zake, kumbe kazuiwa na mwenye chumba chake. Amesema usiende, ukienda wewe nimeenda mimi, nikienda nitawaua na wengine, usiende. Kaa. Mchungaji unakuta analilia nyumbani kwake, mchungaji kaja, mwanangu si wangapi nani? Kumbe mchungaji ndo ana uchungu kuliko hata wewe ni mtoto. Kazuiwa kwamba nina hasira, ukienda nimeenda mimi mwenye chumba, na nikienda kwenye ile familia wanaweza wakaongezeka na wengine. Kwa sababu nini? Kuna maneno watatamka, kumbe anatamka mwenyewe, kumbe nimembeba, niko naye pale pale. Unajua watatamka tayari, kumbe yeye amesikia. Ngo anaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni huyu huyu wakati wa kina Petro, kanisa hili la wokovu aliwaua watu wawili, mwanaume na mwanamke, aliwaua. Huyu huyu tuko tunamwimbia bila damu yake Yesu akibadilika. Masikio tunayo eti? Masikio tunayo? Haya, Naomba mnisaidie na kwa watoto vijana, naomba mnisaidie. Bwana asifiwe. Tunaenda kujifunza somo la neno la Mungu ambalo linasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tunaenda kujifunza somo linalosema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10. Twende tukasome. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, ndiyo jina la ujumbe au title in English. Title ya nini? Tuna wenzetu wako mtandaoni, watakuwa wajue somo limeandikwaje. Wakibonyeza hivyo safari. Elia upo? Title umeelewa? Eh, iandikwe. You know, no, no. Wanatufollow. Tuko live. Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwenye Biblia yangu hapa kuna kiulizo ya kwako. Hauna Biblia eti? Una? Kanunue Biblia. 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaambiwa moyo mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu cha pili, una ugonjwa wa kufisha. Unajua neno kufisha? Kufisha ni kuua. Unafisha, unaua. Lakini huo mstari wa 10 unatueleza mwenye kujua moyo ni Bwana. Anasema mimi Bwana, anajitaja kwa herufi kubwa, na uchunguza moyo, maanake ndio anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Huu moyo una shida sana huu, yaani una shida kubwa. Moyo ni tatizo. Na kipengele cha kwanza, moyo ugonjwa wake unatoka wapi? Ugonjwa wa moyo huu udanganyifu unatoka wapi? Tunataka tujue leo, tujue na dawa yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tujue ugonjwa wake unatoka wapi na dawa yake tupate. Au unasemaje? Hamtaki mpate dawa? Tupate dawa. Bila shaka na mtandao nataka mpate dawa. Mpate dawa na nyinyi. Tuangalie ugonjwa wa moyo unakotoka. Kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5. Ugonjwa wa moyo unatoka wapi? Moyo mdanganyifu. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo.
6 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni mengi, ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ugonjwa wa moyo ni mawazo ya mtu. Ugonjwa wa moyo ni kitu gani? Mawazo yako. Sema mawazo yangu. Ehe. Huko ndiko kwenye ugonjwa wa moyo. Maana wengine wanajifanyaga wanasingizia fulani. Huo ugonjwa wako bwana. Fulani ndio moyo wake. Kila mtu ana moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa moyo ni mawazo unayoyazalisha wewe. Ndicho Mungu anachokiongea. Ndiye aliyetuumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiye aliyetuumba, anatujua. Tunazalisha mawazo mabaya. Tunazalisha mawazo ambayo Mungu hakutaka tuwe nayo. Mawazo mabaya ndiyo yanayoharibu moyo, yanayoufisha utu wa mwanadamu. Gharika la kwanza la wakati wa Nuhu, wale watu waliangamia kwa sababu ya moyo, kwa sababu ya mawazo mabaya. Dunia leo inaangamia kwa sababu ya mawazo mabaya. Kila wazo linalokuja mtu anatamani alifanyie kazi. Kiingia mtandaoni leo, vitu vya ajabu kweli. Mwanaume katoboa kama mwanamke, vipini hereni, wanafanya vitu vya ajabu. Ni mawazo. Maana yake huyo anaitwaje? Anaitwa shoga. Maana yake mwanaume amepata mawazo kwamba wanawake wanapoolewa, wanapofanyana na wanaume kana kwamba ni kitu na yeye anataka. Si unanielewa ninavyoongea? Yale ni mawazo ya kwake, anayaingiza kwenye mchakato wa kuyafanyia kazi. Pale ndipo anapoangamia. Ni yeye. Biblia, hebu turudie mstari, turudie vizuri. Mwanzo 6:5, unielewe mwana wa Mungu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Moyoni, kila kusudi analoliwaza moyoni mwake, analolizalisha kwenye moyo wake. Moyo ndio injini. Mwanadamu akitolewa moyo ni marehemu. Sasa moyo huwa unawaza, yani moyo huwa unazalisha mawazo. Sasa kila mawazo anayozalisha mwanadamu ni mabaya, yani kusudia yale mawazo ni mabaya. Ni mtu. Mungu hapa juu ya moyo haongelei moyo, anaongelea wa mtu Naomba tuelewane, tuelewane, tutaenda vizuri. Yaani mtakubaliana jambo wawili au watatu au wanne, tupambe labda kesho, si ndio? Jumamosi inapofika, mawazo ya moyo ya watu wawili au watatu yamegoma, yamekataa. Na kupamba hapa peke yako huwezi. Ilikuwaje? Tulikubaliana kabisa na tumeokoa kabisa. Mawazo yaliyozaliwa hizo siku yamesema, kwa nini nipambe? Apambe mwenyewe. Mawazo yamekuja, mimi nikasema ndio. Hapa ndio. Yaani yanakuja mawazo ya kupinga kile kitu, yanasubiri ndio yako. Ukisema ndio, maana hili ndio lenyewe, wala hata hujui limetoka wapi, vinakuja kuingilia hapa, mnapambana vizuri. Tufanye hivi, tufanye hivi, tumekubaliana, tumekubaliana, Kaka, wazo linahama, linakuja lingine. Nashangaa baadaye kinatokea kitu ambacho hakikutakiwa kutokea. Mawazo yaliyozaliwa kwenye moyo yamekuja mengine kupinga. Sasa huo ndio ugonjwa mkubwa ambao wanadamu wanao. Tunahangaika, tunateseka, tunataabika, ni kwa sababu ya ugonjwa la mawazo mabaya. Na ukumbuke yale mawazo mabaya unapoyakubali wewe umeshaumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimfano, ulikuwa na mpango kimfano wa kununua pikipiki, si ndio? Labda kwenye kikundi chenu labda kinaitwa Asaph Choir, tununue pikipiki, si ndio? Mmekubaliana, hela za pikipiki zikaja. Zilipokuja hela za pikipiki, akatokea mtu ana shida, ana shida, labda ni mmojawapo wa hiyo kwaya, ana shida, anakuja kwa sijui nani, ndio hela zimekuja, naomba mniazime hela hizo. Na yeye alikuwa anajua ule mpango, mniazime hizo hela nikafanyie na namba na shida na hivi na hivi na hivi. Mara mawazo anakuja, tumpe. Lakini je, zile hela zilikuja kwa kusudi la kusaidiwa yule mtu? Umeona watu wanapoangamia? Na kama je, yule mweka zile hela ni mmoja kafuatwa yeye, alafu yakamwingia mawazo kumsaidia mtu bila kuwaambia wale wenzake, kinachotokea bwana, pikipiki zile hela zimekuja, ndio pikipiki pale ndo zinakuja safari, mara Mafinga, mara Tanganangozi, mara sijui Kilima Hewa, mara kimwona mshirika mwenzake yule mwana safari, nifiche, nifiche, nifiche.
Nifiche. Unamwona wewe mwenye kikundi cha WhatsApp mwenzake, nifiche. Yule ataniletea zengwe. Yaani hela zilipofika tayari kuna zengwe. Tatizo ni mawazo. Mawazo ndio yanaleta shida. Hilo ndilo ni ugonjwa. Kanisa, ukiweza kwa jina la Yesu kaelewa hili somo, na wewe unaotoa macho kuangalia hii klipu, kwa jina la Yesu ukiweza kuyashinda mawazo mabaya, yaani wewe cha kwanza duniani wewe ni mbarikiwa na ni mfanikiwa. Cha pili, wewe ndio unaenda mbinguni. Ukishinda mawazo mabaya, wewe mbinguni ni nyumbani kwako. Mawazo mabaya, yani uovu wote uko huko, hauko huku nje, uko ndani. Uko ndani kwa mtindo gani? Biblia ina majibu. Hivyo nafikiri Mungu kutuambia tuweke ibada za mtindo huu, wewe unafikiri Mungu alikuwa hajui ugonjwa wetu? Anafahamu. Kama hatujaunganisha hatupati kinachotakiwa, lakini tukiunganisha anajua. Wako watu watapona, wako watu watafunguliwa, wako watu watabarikiwa, wako watu watainuliwa, wako watu watabadilishwa, waliokuwa wamelegea watakuwa na nguvu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Waliokuwa wanaenda motoni wataenda mbinguni, kwa sababu neno limesema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Bwana asifiwe. Twende tuone ugonjwa huu wa mawazo ndio shina la matatizo ya mwanadamu, mawazo mabaya. Twende tuangalie mawazo mabaya ni matakataka gani, ni madudu gani? Hebu twende kwenye kitabu cha Mathayo kwanza. Mathayo 15 mstari 18 na kuendelea. Tuangalie hapo. Moyo. Kwa kweli kweli moyo ndio una shida hizo zote hizi? Au mchungaji anaongezea na kwake moyo. Mathayo 15. 15 18. Biblia inasema hivi: bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. 19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. La ngapi? La ngapi? Jamani, mawazo mabaya la ngapi? Bwana Yesu amesema moyoni mtu hutoka nini? La kwanza. La pili, uuaji. La tatu, uzinzi. La nne, uasherati. La tano, wivu. La sita, ushuhuda wa uongo. Husuda. La saba, uongo na matukano. La nane. 20. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hajanawa Mikono hakumtii mtu unajisi. Umeona kitu cha kwanza kinachosimama? Mawazo manini? Mawazo mabaya. Yale mawazo mabaya ndiyo yanayoleta shida. Watu hawakui, watu wanadumaa kwa sababu ya mawazo yao wenyewe mabaya. Yaani mawazo ya mtu tu mwenyewe binafsi yake ni mabaya, hakui, hakomai, haongezeki. Yaani huko ndio kuna shida. Na yako yale mawazo mabaya hayako nje, yako ndani ya moyo wake. Hata Mungu amekutabiria, sijui unabii wa namna gani, ndugu yangu. Injini ya moyo ikiwa na mawazo mabaya, never ever, ni jangwa mpaka umalize safari na kuingia mbinguni chupuchupu. Tuwe wa kweli, yaani utapiga jangwa mpaka mwisho wa maisha yako na kuingia mbinguni pia pana hati yake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Mawazo mabaya ndio shida. Tatizo liko kwenye mawazo. Unawaza nini wewe? Sijaona nimeambiwa hapa wa baba. Sijaona nimeambiwa wa mama. Sijaona nimeambiwa watoto. Sijaona nimeambiwa vijana. Nimeambiwa hivi, moyoni hutoka mawazo mabaya. Moyoni. Bwana sivyo tu. Wapi? Wapi? Sijaambiwa askofu, mwinjilisti, mama mchungaji, mtume, mwanakwaya. Nimeambiwa nini? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni moyoni, hapa hakuna waziri wala rais, hakuna mbunge wala diwani, hakuna mwenyekiti wala mtenda kata. Ni moyoni kwa kwenda mbele. Yaani moyo ni tatizo. Bwana asifiwe. Tatizo liko kwenye moyo tu. Moyo una shida. Aliandika Mungu vizuri sana. Una ugonjwa wa kuficha. Maanake moyo tatizo. Yaani ukiweza kumdhibiti moyo wako, yaani wewe mwenyewe moyo wako, moyo mbaya. Moyo una. Ndio maana Daudi alikuwa anahangaika nao kweli. Wewe moyo una shida wewe. Yaani soma Zaburi zile umuone Daudi anapohangaika na moyo. Moyo msifu Bwana, acha mambo yako yajae. Moyo tulia kwa Bwana, acha kupambaruka. Maanake moyo unatanga tanga ili uko hapa. Moyo ndio huko Mangala. Uko mbali, moyo una shida. Yaani mpaka tuko hapa hivi baadaye. Yaani moyo una shida. Na wala hakuna anayekusemesha, ni moyo wako tu unafanya fanya hivi. Yaani hujatulia. Huwezi kukamata na kufunga, tulia moyo wewe, haufungiki. Hivi wewe unafikiri Yesu kuwaambia wanaume amtazamaye mwanamke akamtamani moyoni mwake amekwisha kuzini, alituonea? Alituonea. Wewe kwenye kamera tulionewa wanaume? Hatujaonewa. Ni moyo lilivyokuwa libaya, yale mawazo ya moyo.
Yanaanza kumvua kama na wigi nguo, anashindilia ya mawazo, anavua nguo zote tayari, nakwambia ameshazini siku nyingi. Moyo una shida sasa, ni mawazo hayo ndio ujue, ukiweza kudhibiti. Watu wanahangaika, si wanauana, watu wana ngeu. Sio dawa, dawa sio ngeu wala sio bunduki. Ng'ang'ania ufahamu kuliko moyo udhibiti. Kamata moyo, moyo tulia, yaani ushikilie moyo wako, omba utakavyoomba, moyo ukiwa bado, ukitoka moyo hili tatizo, hili tatizo hili, moyo una shida. Hey. Moyo una shida, moyo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, na kwenye kitabu hicho cha Mithali kuna mahali pameandikwa hivi: linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo katika Kristo tunaenda, yaani maisha yetu sisi hayako huku, hayako kwenye hii. Maisha yetu yako moyoni, ndio rohoni kama kufahamu. Ndio maana sasa sisi hatupo kwenye sheria. Sasa Mungu alipoona sheria wanajifanya yani walikuwa wanafanyaje? Yaani wanajifanya wamevaa magauni makubwa, Wayahudi hao. Magauni makubwa, alafu kumbe ndani ndio wazinzi, ndio wauaji. Alipokuja Yesu akabadilisha, akatoa kule kwenye sheria ya mwili, akaingiza roho. Walikimbia wote, hakuna kuhani aliyeokoka. Hamna. Yaani walikuwa wakisema, yaani walikuwa wakimsikia Yesu. Yaani kwa mara ya kwanza Yesu aliposimama madhabahuni hivi, akaanza kwa yule waliokuwa na muabudu kwa mwaka, wanaenda kuingia kule mara moja, na ni kwa sadaka. Yaani ujiombee uwe mtakatifu kweli kweli. Kaja uso kwa uso, anaongea live hivi, hawakuweza kumuelewa. Kwa mara ya kwanza walimkamata waende kamtupa. Si unanielewa mwana wa Mungu unavyoongea? Moyo ulivyokuwa mbaya, yani unapopenda vichaka, yani moyo unapenda vichaka, moyo unapenda kujificha usionekane. Bwana alipofanya hivi, Peter, yani waache. Kila alipokuwa anaongea vitu vya moyoni, unakumbuka hata siku ile wamemkamata yule mwanamke aliyezini. Hivi unajua alisema nao wapi? Alisema nao moyoni. Anayejiona hana dhambi hata moja, awe wa kwanza kuchukua jiwe ampige huyo mwanamke. Akainama. Alipokuja kuinuka hivi, hakuna hata mmoja. Walikimbia wote. Na tena walimkamata mwanamke peke yake. Ina maana mwanamke peke yake amezini vipi? Mwanaume aliyezini yuko wapi? Walikuwa yani wale wanaume walikuwa yani wanajificha. Yani moyo kwamba tuone sisi wote tunapiga mawe mpaka kufa. Sasa tuone huyu anasemaje. Akaenda moyoni. Sasa ona mambo ya ajabu. Kule moyoni kuanzia mdogo mpaka yule mwenye mvi, mwenye lile kofia kubwa lile. Kuna baadhi yao yule mwanamke walishamtokea, walizini naye ila hawakukamatwa. Wengine wale wanaojiuza wanaenda wanaochukua na sagula hawajakamatwa. Walikuwa pale. Piga wapi? Hivi unafikiri unayemuua mwizi hakuna wezi mule? Unamuuaje mwizi wakati wewe mwizi? Si kwa sababu umejificha, si ndio? Si unanielewa? Sasa Yesu alipokuja alikuja kukarabati yale mambo ya moyo, akayaleta yakawa wazi. Na yeye alipoinuka akasema, na mimi sikuhukumu, ila usitende dhambi tena. Yesu hakumwambia hujatenda dhambi, alimwambia ametenda, ila asitende tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, moyo una shida, dawa tutaenda kuipata. Hebu tuende tuangalie anavyovichukia. Kati ya vitu Mungu anavichukia, yani Misali twende kitabu cha Misali, Misali pale moja, nikuonyeshe kitu. Ni Misali 6, sio kwa Misali 6:16 hadi 19. Misali 6. Kuna kitu nataka tuangalie. Namalizia ujumbe A, nataka tuingie ujumbe B. Bwana asifiwe. Misali 6:16 tuone mpaka 19, tuone tunamalizia. Biblia inasema hivi, Misali 6:16 hadi 19. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake. Cha kwanza, 17, macho ya kiburi. 2, ulimi wa uongo. 3, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. 4, moyo wazao mawazo mabaya. Umeona hiyo kitu? 5, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. 6, shahidi wa uongo asemaye uongo. 7, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Vitu vingapi? 7 ambavyo anafanyaje? Anavichukia Bwana, na mawazo mabaya yakiwemo ndani. Mbegu za mashoga ni mawazo mabaya. Mbegu za wizi mawazo mabaya. Mbegu za uchawi ni mawazo mabaya. Hakuna mtu anazaliwa mchawi, tusidanganyane bwana. Hakuna mtu anazaliwa shoga. Mtoto wa kike akizaliwa sauti yake na mtoto wa kiume akizaliwa ni vitu viwili tofauti. Mtoto wa kike na kake unajua umepata dume, au hongera mama umepata dume. Baadaye dume linakuja kuwa shoga. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni mawazo yake mwenyewe mabaya ndiyo yamempelekea kule. Hatujaona mtu anazaliwa na ungo wa kupaa usiku, kazaliwa na kipembe. Hakuna. Wabibi wachawi, wababu wachawi, wamama wachawi, wababa wachawi, vijana na mabinti wachawi ndio wanafundisha watoto kuwa wachawi. Mtoto anajifunza kwa watu wazima. Tuwe wa kweli. Hakuna mtu anazaliwa mchawi. Hakuna mtu anazaliwa muasi, mbaya, ana roho mbaya. Yale ni mavitu yako ndani ya mioyo ya watu, wanayazalisha, wanayasambaza. Ndicho Wagharimu watu wengi. Moyo una shida. Watu wanakuwa vigeugeu, wanabadilika badilika, tatizo liko kwenye moyo. Moyo ndio una shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kwenye dawa. Sema dawa. Dawa ya moyo mbaya, mawazo mabaya, dawa yake. Tunaenda ujumbe B. Dawa ya moyo sasa, wenye kuwaza mabaya. Twende sasa kitabu hicho cha Methali, Methali 1. Methali 1 na mstari wa 10. Dawa inasemaje? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dawa imeanza, dawa haisemi wanangu, mwa manake ni mtu, ni moyo huu. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Dawa ya mawazo mabaya usikubali kuyachakata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kile kikundi cha Asafu Kwaya wamekubaliana kununua pikipiki, hela imekuja, sijui amekuja mtu kutaka kukopa, wazo limekuja, unakataa, sikukopeshi, naenda kununua pikipiki kama tulivyokubaliana. Usikubali ndiyo dawa ya mawazo mabaya, unayakataa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hicho kipengele? Umeona hicho kipengele? Hicho kipengele ni cha ubinafsi, cha mtu mwenyewe. Mbona sipokei? Mbona sikuoni? Bwana uko wapi? Mawazo mabaya yakikuijia wewe unayaambia. Eh? Umeona hapo? Wapendwa, nataka niwaambie yale mambo saba tuliyosoma yale kwenye Mithali. Mwenye kusema sitaki ni wewe mwenyewe. Mwenye kuyaruhusu ni wewe mwenyewe. Na ukiyaruhusu, kama sio mfanyabiashara, umekula hasara wewe mwenyewe. Kama ni mtu mwenye watoto, si mwenye nini, mwenye mke, mwenye, ni wewe mwenyewe itakugharimu. Lakini dawa ya mawazo mabaya unayakatalia. Biblia imeweka wazi, usikubali. Yanakuja mawazo mabaya, yani wote wanapewaga cha kwanza kabla mtu hajafanya kitu kibaya, linaanza wazo, linakuja wazo, linaongea na wewe moyoni. Bustani ya Edeni, mama yetu ule wa kwanza, kwani unafikiri kilitokea nini? Si ndo haya haya? Akajitokeza kwa namna yake, akamletea pande. Hakukataa. Wewe unafikiri angekataa ingekuwaje? Mpaka leo dunia ingeongezeka kwa mtindo wa bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine wanaume wanakaa peke yao na wanawake wanakaa peke yao. Tatizo lao unalijua? Mawazo mabaya. Wakikaa karibu na mwanamke, mawazo mabaya, yaani mawazo na hamu, mawazo manini? Mabaya. Huyo mtu ni mzima, ni mgonjwa? Yaani huyo ni mahututi na kupeleka kuna zile gari za mweru mweru mweru, mpakie huyo. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo shetani analiwinda ni moyo unaowaza mabaya. Unapowaza mabaya, ukawa mtu wa kukubali mawazo mabaya mabaya, kile ni kinyesi, ule ni uchafu, na lazima wale nzi wa chooni waje. Mahali popote penye kinyesi, hata kama kuwe Mwangata, nzi wako hapa, wenyewe wanasafiri, wanafata kinyesi chao, maana kile kinyesi ni uchafu, sio chako tena. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Mawazo mabaya yanamvuta shetani aliko, anaona moyo ule una mawazo mabaya, anaenda. Hakuvamii, hakuvamii. Nimeona umewaza hivi, unasemaje? Si umewaza we mama afe? Unaonaje afe kabisa? Kaingia. Oya uwa. Hujatafuta sumu wewe? Mkoroge. Mara unawaza kufa kufa. Wewe mwenyewe unawaza kufa. Yaani mimi sipendi. Yaani sipendi huku mtandao, yaani mimi sipendi, sijife. Tayari nakwambia, pengine nilikuwa si Bagamoyo, nimesikia wazo la kufa Iringa linakuja. Shetani kama nzi wa mavi ya chooni, ndio maana anaitwa pepo mchafu, anashirikiana na wenye mawazo mabaya ya mioyo yao. Moyo unaowaza mabaya ni sawa na shimo la chooni, hadi sura huwa inabadilika. Mara nyingi wanayewaza mabaya mabaya moyoni mwake, sura inakuwa mbaya, yaani sura inakuwa kama, yaani kama mama anakuwa si gani. We gusa tu katika jina la Yesu. Ni pepo sasa. Miizi kishafika mule inafanya inania tu pwe umfunza funza unakaa wapi? Kwenye kinyesi. Mama anahangaika, mara anakuja tena, mara anawaza lingine linatoka tena kule linzi linania pwe funza mwingine. Wachungaji kwamba chanzo mawazo mabaya. Ukikubali haya nayokuambia, likaja wazo ukasema toka wazo, umepona. Likaja wazo, nenda kazini, uwe na mume uwe na mke, unaenda kuvua nguo.
Ukimaliza ndio unapewa ufahamu. Kwa nini mkuu? Ni shetani sema lile wazo. Mbegu ni wazo. Sasa wakati unatembea yale maisha yanakuja, oh, inanuka uzinzi. Yaani unaona dunia nzima kama ndio wewe, yaani wewe ndio mzinzi, wewe ndio mbaya kuliko.
Wazo. Lile wazo linapokuja, lile wazo, yaani linapokuja kwenye moyo, linakuja ndani, sio nje, ndani ya moyo. Iba wazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unapokataa wewe umelikatalia wazo baya. Ukilikatalia wazo baya
umepona. Bwana Yesu asifiwe.
Utasema, mchungaji, ninawezaje kulikatalia wazo baya mimi? Na shida mchungaji, nisaidie.
Twende kitabu cha Mwanzo. Huyu aliwezaje? Alikuwa mbinguni, alikuwa mwanadamu, alikuwa malaika, aliwezaje?
Mwanzo 49, 39 mstari wa 7 mpaka wa 9. Naongelea dawa
ya wazo baya, dawa yake ndio tunaendelea, maana ujumbe bi. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Mke wa bosi wa Yusufu alipata wazo,
huyu kijana Mwebrania huyu nilale naye, kama mimi ndo bosi wake, nikimwambia tu atakubali. Alipata wazo
alale na nani? Alale na Yusufu kijana wa Kiebrania. Na kwenye ile nyumba Potifa alikuwa
ni kiongozi wa Misri.
Kwa hiyo mke wake, ina maana Yusufu alikuwa houseboy,
mfanyakazi wa kiume, mwosha vyombo nini, pikaji na nini, akaangiza nyanya kule, kala mapochopocho pale, Yusufu kanenepa pale kwa adabu na nini. Ah, mama akasema nijisevia.
Kapata wazo, mwanamke amepata wazo, alale na kijana, mke wa mtu alale na mfanyakazi wake wa ndani. Kapata wazo, twende. Mstari wa 8, lakini akakataa. Umeona ile dawa akafanyaje? Akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Para nukta. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Ndo anamuuliza yule mke wa bwana wake.
Kwanza alifanyaje? Alikataa. Lala nani Yusufu?
Sitaki.
Lazima ukatae. Cha pili, lazima uwe na hofu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingapi? Ndiyo dawa ya mawazo mabaya. Hauna hivyo vitu, nakwambia hata uwe rais wa jamhuri ya kule kule kule, wazo likija la kuzini, utazini mpaka na mfanyakazi anayefungua mlango pale. Ndio maana unaona watu miwazo ya ajabu ajabu wanaifanya. Tatizo yanapokuja hawakatai, hawana hofu ya Mungu. Umeona hicho kitu? Kupewa kazi tu, toa hongo, si ya kinu gani, matakataka, na kufundisha mwana Mungu ili utoke kwenye mawazo mabaya. Ni lazima uanze kujifunza kukataa wewe mwenyewe. Au amelisema nani? Umelisikia limetoka moyoni mwako, ili mradi unajua hili ni baya, likatae. Yusufu alishikilia mpaka mwisho. Yule mama alifika mahali anataka kumbaka, yaani mwanamke anataka kumbake mwanaume. Yusufu alitoka kwenye ile nyumba. Zamani wenzetu walikuwa wanavaa kama minguo fulani hivi ya moja kwa moja. Hey! Alitoka Yusufu na makengele hivyo hivyo wazi, kakimbia. Anaikimbia nini? Zinaa. Amekataa ndani na kwa nje akakataa, na kwa vitendo amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila wazo linalokuja moyoni mwako baya, yani hutaki ujadiliane nao, kataa, kwa sababu umeshajua matakataka yanayozalishwa, yani shetani hapa duniani, kama watu wote wangejua kukataa mawazo mabaya, yani shetani asingekuwa na mahali pa kuishi. Kwani shetani ana mwili? Shetani ana mwili? Wewe umeshakutana naye shetani ana mwili? Lakini ndani ya watu shamekaa, anawaendesha, anawatumikisha, si ndio? Kwa nini? Wameyakubali mawazo mabaya, yale mawazo mabaya, ule ndio mlango, kaje kagonga, amefungua, kaingia. Lakini kama wangepinga wote, tangu yule mwanamke wa kwanza angesema toka shetani na kujua wewe ni mwongo, tungekuwa mpaka leo tunasikia kwa Mungu kwamba kuna kiumbe kinaitwa shetani, ila hatukijui. Yule mwanamke alipofungua mlango, tatizo, kwa sababu yeye ndio mbegu, kashindwa, uzao wake na kuwaje? Kwani unafikiri Kaini na Abeli kuuana walifundishwa na babake na mamake? Kilitokea nini? Wazo, muue. Muue Abeli. Sio anajifanya akakubalika kule, hujakubalika, muue. Lile neno Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni. Mlango gani? Inakotea. Mlango gani? Wa moyo.
Ndio uwezo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukitaka kuwa mzima rohoni, kataa mawazo mabaya. Kwa jina la Yesu nataka nikwambie, ukitaka usikie nyimbo za rohoni, kataa mawazo mabaya, zinakuja. Ukitaka kunena kwa lugha kwa viwango ambavyo si vya kawaida, kataa mawazo mabaya. Anza kuyapenda mawazo mazuri. Likija baya toka, analetea zengwa, piga huko. Bwana Yesu asifiwe. Wawazie mabaya hata wenzako, wawazie mabaya wanadamu wenzako. Waza, yani lile wazo baya ligeuze kuwa wazo jema. Si linakuja baya, si linakuja baya, si ndio nimezoea? Unasema aha, basi baya, sikuwazi kwamba ulitakiwa ufue, umeamba labda ufue nguo, si ndio? Wazo basi usifue, si ndio? Sasa ndio ukatafuta hata ambazo habari, afu azikute pale zimekauka, hujai kupiga pasi, piga na pasi kabisa. Unajua hapo unayemfanyia, unayemkomesha, unajua ni nani? Ni yule anayeletaga mawazo mabaya. Si anakujaga, si amezoea. Badilisha mawazo mabaya kuwa mawazo mema. Unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Angalia Kaini alipomuua Abeli, adhabu aliyopewa, alilalamika mpaka kufa kwake. Ilikuwa zito. Kwa nini? Hakuzuia mawazo mabaya, hakubadilisha yale mawazo mabaya kwamba kwa nini nimuue mdogo wangu? Jamani, hii dunia wanaoiangamiza asilimia kubwa sio watu wabaya, huwa ni watu wakarimu. Familia zinaangamizana zenyewe kwa zenyewe, ukoo kwa ukoo, ndugu kwa ndugu, tumbo hili wanafuimana kweli kweli. Tatizo liko wapi? Mawazo mabaya. Wanashida. Kwa nini waganga leo wengi? Kwa nini waganga wa kienyeji leo wengi? Waganga wa kienyeji wengi leo kwa sababu ya watu mioyo yao ni wanawaza mabaya. Sijui kimetokea nini kazini kwake, ukifika asubuhi kwa mganga. Yaani wazo analopata kwenda wapi? Kwa nini mganga sio na wateja? Kwa nini mganga matangazo yake sirushe kwenye redio? Kwa sababu ya nini? Ya mawazo mabaya ya mioyo ya watu. Ukimwazia mtu kitu kizuri, utaenda kwa mganga wewe? Utafuta nini? Hapa mtumishi wa Mungu Yusufu alipoambiwa na yule mama lala nami, hakufikiri mawili mawili kwamba niende kwa mganga ili sio mama afe. Alikataa, alafu akamfundisha kosa hili kwa Mungu ni kubwa, nifanye dhambi kubwa nikamkose Mungu. Anamuuliza yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wanapata wateja kwa sababu ya mawazo mabaya ya mioyo ya wanadamu wenyewe. Na kule ukienda unaongezewa mapepo. Si umeenda na mawazo, moyo na mawazo mabaya, yeye ndo anaufungua yaingie sasa mavinye, yani wenyewe kwewe kabisa. Mimi Unaingiziwa mule mafunza yenye mkia, yaani lifunza likubwa la muda mrefu limekula mavi kweli kweli, jeusi, lina mkia, ndio unaingiziwa kule ndani. Kama kuna funza wale wadogo wadogo, lenyewe linaenda kuwatawala wale funza wengine. Tulia, zinatulia zile funza, lenyewe linawaongoza. Kwa hiyo utaona umetoka kwa mganga na utaona mtu anayeanzisha kwenda kwa mganga mmoja anaenda na kwa mwingine, anaenda na kwa mwingine, anaenda na kwa mwingine, ndivyo wanaofanana. Yale mawazo mabaya ndiyo yanamkaribisha Ibilisi. Kwa hiyo dawa yake mawazo mabaya, kataa. Unaenda kupona kwa jina la Yesu. Haijalishi umehangaika muda gani, na kuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, dawa ya mawazo mabaya ni kukataa. Ni neno la Mungu. Mungu siwezi kumtetea, cha kwake kitabaki cha kwake. Neno la Mungu haliwezi kutetewa na kiumbe chochote, lenyewe ndiyo litamtetea mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hivi ninavyohubiri, Mungu mwenyewe anasema, Yohana unasema kweli, malaika wanasema kweli, Roho Mtakatifu kweli, Yesu anasema unasema kweli, mtumishi wangu. Ni lenyewe dawa ya mawazo mabaya, kataa. Nimuwazieje huyu mabaya? Nifanyeje hichi kitu kibaya? Kwa nini nitende hiki? Na wengi wameangamia hivyo kwa sababu ya mawazo mabaya ya mioyo yao. Sasa dawa imetoka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, wewe unayesikiliza kwenye mtandao, kuanzia leo kataa mawazo mabaya. Kufanikiwa ni nje nje, kushinda ni nje nje, kwa sababu mawazo mabaya, hata kuto kuomba ni mawazo mabaya. Utakuomba, wewe umechoka, la. Hey. Mchungaji, yaani leo nimelala vibaya. Ulilala? Yaani vipi usiku uliomba? Ah, nilikuwa nimechoka. Kumbe wewe uliyakubali mawazo mabaya ya kutokuomba. Kataa. Mwili asema nimechoka. Wewe mwili usinita wewe. Tunapiga magoti. Wewe ni mwema una. Tena ngoja lete na tenzi kabisa. Nyimbo na tuziimbe tena. Zali. Wewe mama tulia, mimi nataka kuomba. La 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 la. Unashangaa usingizi umeondoka. Yesu asante, wewe mwema. Haleluya na nini na nini sika. Ombea mlangoni. Baba katika jina la Yesu Baba. Nasikia kaka, kumbe walikuwa wamesimama pale. Si unanielewa? Kanisa unanielewa ninavyoongea? Tunapoyakubali mawazo mabaya tunaangamizwa. Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ya kuwaza mawazo mabaya, wazo jema linakosa nafasi. Unawezaje kuchanganya mawazo mawili sehemu moja? Haiwezekani. Ukilikubali moja, ukilichakata moja, linaenda. Sasa ni lazima tufike mahali tuliambie wazo moja baya, hauna nafasi kwa jina la Yesu. Tumesha kujua. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mchungaji anafungua kanisa halikui, tatizo wazo lake yeye mwenyewe. Anawaza nini? Mchungaji na mke wake wao ndio Wanawazaga nini? Kwa nini kanisa likuu? Kwa nini aliongezeka? Mawazo yao kwa watu wao huwa wanawaza nini? Bwana asifiwe. Mfanyabiashara kwa nini anapata hasara? Anawazaga nini? Mkulima kwa nini anavuna mabua? Anawazaga nini? Mbegu ya mafanikio ni moyo wake, ni mawazo yake. Dirishani wangu sio kuweka miguu kwenye maji, moyo unawazaga nini? Na nikwambie, wenye akili hawekagi miguu kwenye maji hata siku moja. Mwenye akili kwanza, wewe unaweza kama yani akijiangalia ameshaelewa, anajiita kwenye mtihani, mwende muone, anakupiga chini, moyo wake umekamata. Waza vizuri. Bwana asifiwe. Leo mwambie moyo, nataka kuanzia sasa kwa jina la Yesu niwaze vizuri. Wewe wazo baya, nataka nikwambie usikemee kule. Wewe wazo baya ndani yangu leo ndio kwa heri, bye bye. Tusimame. Tusimame. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama. Sauti. Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Weka mkono mmoja kifuani kwako kwenye moyo, anza kumwita Bwana, mwambie Bwana, nimelisikia neno lako, naomba unisaidie wazo baya litoke. Nimejua umaskini wangu, kushindwa kwangu ni moyo wangu, mawazo mabaya ya moyo. Mwambie Bwana, weka mikono kifuani pako katika jina Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ni mimi nimegundua, sio kule wala kule, sio kingine. Na wewe ulioko kwenye mtandao, weka mkono wako kwenye kifua chako, mwambie Bwana Yesu, mawazo yangu mabaya, kumbe ndicho kinachonitesa, kinachonisumbua, kieleze kwa Bwana. Oh, ndoa yako inashindwa kutulia na wazo mabaya. Wewe mwanaume, wewe mwanamke, biashara yako haina faida na Mawazo yako mabaya, wala si wachawi wala si mapepo. Oh, unashindwa kuwa na nguvu za Mungu kwa sababu mawazo yako ni mabaya. Kanisa limekushinda, unawaza vibaya. Ndoa imekushinda, unawaza vibaya. Watoto wamekushinda, unawaza vibaya. Masomo yamekushinda, mawazo yako mabaya. Divisheni wani umeshindwa kwa sababu unawaza vibaya. Baba, hauwezi kukaa na majirani zako, moyo wako unawaza vibaya. Baba, ndugu zako wamekutenga, wewe unawaza vibaya. Mawazo yako, mawazo yako. Wewe mama kijana, wewe baba mtumishi wa serikali, waziri, mbunge, diwani, sepeta, mawazo yako unawaza nini? Mwambie Bwana leo, nisaidie. Mwite Bwana, mwite Bwana kanisa, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Mawazo yako ni mbegu. Mwite Bwana kwa ungamo. Mawazo yako ni mbegu. Rapapapapapa. Kama ni mbaya, hapa ndio pa kumwambia Bwana, ondoa mbegu mbaya. Mwambie leo Yesu, unayenisikia mtandaoni, uliyewa sauti yangu kwenye chaneli ya Yohane TV, mwambie Bwana, nimegundua kushindwa kwangu ni mawazo yangu mabaya. Nimeona unachukia mambo saba na mawazo mabaya yamo, na mikono yale saba iko moja iko humo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, yale saba machukizo unaochukia na mimi moja lipo. Mwambie yako mawili, mwambie yako matatu. Jieleze, jieleze, jieleze. Ba, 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 ba. Na usijifiche kama wale waliotaka kumpiga mawe yule mwanamke mzinzi. Usijifiche. Kumbe walikuwa wanaenda kumsalimisha, walikuwa wanaenda kumsalimisha kwa Bwana bila kujua, lakini wao walikuwa wazinzi, walijificha. Bwana akaona, leo anaona uchawi wako, anaona leo, anaona huzuni, anaona wizi, anaona uzinzi, anaona pesa, anaona, anaona moyo wako, anaona moyo wako, moyo, moyo unaungoja moyo, moyo una shida, huo moyo, huo moyo, jieleze kwa Bwana. Rapapapapapa rapapapasarabos matariabosa karibo mandorobobobo likapapariabasaka. Anania na Safira walikubali kutoa kiwanja chao mbele za mitume akina Petro na Yohana na Yakobo, lakini mawazo mabaya yalikuja kwa Anania na Safira wauze wazuie sehemu ya thamani ya kiwanja. Hawakujua kile kilichopatana, walipatana Bwana na lile wazo halikutoka kwa Bwana. Oh, walipoulizwa hiki kiwanja ni kwa thamani yake, hii fedha ni thamani yake, wakasema ndio. Kumbe ni waongo. Moja lile analochukia Bwana wakawa wamelifanya. Bwana alipotokea alimuua Anania na mke wake, akaja tena akaulizwa, je, kile kiwanja hii hela ni thamani yake? Akasema ndio. Wakamwambia mume wako amekufa, waliyemzika tazama miguu yao ina matope. Akaanguka akafa, kwa sababu alitoa uongo, walimdanganya Bwana. Wakafikiri mtu, mwambie Yesu leo, nimedanganya mengi, nisaidie Bwana, mwambie Bwana. Rapaparabasakarabu Rabamurubosheke tentarabatorobosaka tetarabakotoroboseke rapapaparaposeke tikatariamakotorobosa tikatariamazegererosa rapapapapapapapa. Zilika Bwana kwa neno lako itarapapapapapa. Uturehemu na mawazo mabaya, uturehemu Bwana na mbegu hizo za kuzimu za vinyesi kwa jina lako Yesu. Tuwaondoe Baba, turehemu na mawazo hayo mabaya. Hata mtandaoni ninawaombea kwa jina la Yesu, hayo mawazo sugu mabaya kwa jina lako Yesu, kama umesikia neno hili Baba waponye, Baba abadilishe. Itaramasaka rapapapapapa. Badilisha maombi sasa, nenda muombe Bwana, uwaze mawazo mazuri. Muombe Bwana akupe mawazo mazuri. Hili neno ni mbegu, akupe mawazo mazuri. Baada ya kutubu, baada ya kuomba, akupe mawazo mazuri. Muombe Bwana akupe mawazo mazuri kama alivyokuwa nayo Yusufu. Yusufu alikuwa na wazo la kukataa kufanya ubaya. Hilo ni wazo jema. Muombe Bwana akupe wazo zuri la kukataa wazo lingine baya. Hilo ni wazo jema. Mwite Bwana kanisa, yameandikwa ili tusaidike, yameandikwa ili tupone, yameandikwa tusiangamie. Ni neno lake Mungu ambalo liko ndani ya moyo wa mtumishi wake Yusufu. Sasa mwite wewe, sasa mwite leo, mwambie Bwana, nataka wazo lililokuwa ndani ya Yusufu liingie ndani ya moyo wangu. Mwite Bwana kanisa, mwite Bwana. Wewe unayetazama Yohane TV Iringa, mwite Bwana wazo zuri, wazo zuri liingie. Ita ita matorobosaka makandariabasaka, ndio wazo zuri, wazo zuri, lite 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 wazo zuri. Manake nguvu ya kukataa yale mawazo mengine mabaya, lazima iwepo wazo zuri. Mwambie Bwana, ni leo neno lako limesema sasa, wakati ni sasa. Rapapapapapapa, nakuita Bwana, nakuita jemedari wa vita, nakuita hodari wa vita, Yesu Kristo Mwokozi wangu, asante kwa wazo zuri, asante kwa somo la leo. Oh, nijalie wazo zuri na kuwaza zuri na kukataa kila wazo baya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila wazo baya kataa, kataa mwanamke, kataa mwanaume, kataa kijana, kataa binti, kataa mtoto, wazo baya kataa kwa jina la Yesu. Wewe mtandaoni, kataa, kataa, kataa katika jina la Yesu. Lije wazo zuri parabasatabababa mantariabaseke rapapapapapapa rapapapapapa. Tumetahiriwa kwa tohara isiyofanywa kwa mikono, kwa neno la Mungu. Wosatariabababa wosatariabababa, na kanisa la neno la unabii kwa jina la Yesu aliye hai. Kataa wazo baya, kubali wazo jema. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ulithibitishe likaendelee, likaendelee, likaendelee katika jina la Yesu. Utukufu na enzi na heshima na mamlaka na ukuu na nguvu na utajiri ni vyako Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma kwa Roho wako Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni uzima na ni amani. Nimeomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Basi tumefika
Mwisho wetu wa ibada leo, kuna kazi mahali ya Mungu wetu tunahitaji kujitoa. Bwana asifiwe. Kujitoa ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna vyombo ambavyo tulikuwa tuvinunue vya kwetu. Nilienda kwa mafundi kuviangalia, wanavitengeneza kwa hela kadhaa, tumepatana pale, wanaweza kuvitengeneza kwa 60,000 ambavyo ni vya kwetu, wanavipulizia rangi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotufundisha, nimekuambia pale mwanzo, ni sawa na mtoto anayekua. Bwana asifiwe. Kuna maandiko yanasema, nilipokuwa mtoto nilikuwa nasema kama mtoto, lakini nilipokuwa nimeacha mambo ya kitoto naongea kama mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kazi ya hapa hapa kanisani kwetu ni kama 60,000, itakuwa mpaka Jumamosi iwe imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeenda kuuliza, nataka ianze kufanya kazi kuanzia Jumapili. Ni vyombo vyetu vya hapa hapa utaviona Jumapili vitaanza kufanya kazi, kutokana na tunavyoendelea kumpenda Mungu na kumsogelea kwa kama hivi, yeye anaendelea kutufahamisha yale tuliyokuwa hatuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtindo huo ni kwamba imani yetu inakamilishwa na kutenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya kulielewa neno na kulipokea, naomba hicho kitu kwa msaada wa Bwana, ikiwezekana kesho. Kama utakuwa nao leo ni sawa, lakini itakiwa kesho ikaanze kufanyiwa kazi na mpaka Jumamosi iwe imekamilika, maana ni vitu ambavyo vitakuwa viende kwa fundi watengenezaji wa hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaviona wewe mwenyewe, vitakuja, utaviona wewe mwenyewe na maongozo yake yametoka kwa Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni lazima kanisa tulishe kwa sura ya mwenyewe kanisa lake. Sura ya madhabahuni isitoke kwenye akili zetu, itoke kwa mwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kukua. Kwa hiyo nimekutangazia hilo kwamba ukiwa nayo, yani tutakuwa tupate mpaka kesho tupate 60,000. Tupate 60,000 tuvitengeneze hivyo vitu vya mwenye madhabahu yake vije hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutangazia ukiwa nao leo 10,000 elfu ngapi tupe. Kesho tunamaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Funika macho na mshukuru Mungu, tuende kwa amani ya Mungu wetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa pendo lako, ubarikiwe kwa matendo makuu. Sifa na utukufu ni zako. Wewe ndio uliyefanya hata haya Bwana, umetenda wewe. Utukufu kurudie wewe. Tunapotoka tawanyika na kila mmoja. Kesho tunaendelea Mungu na ibada, lakini kumbuka Baba Mungu, hata hili tangazo tujalie kipato tuje navyo Mungu, tutoe kwa ajili ya jina lako. Kupitia jina la Yesu nimeomba na kushukuru, tuseme amen. Basi twende kwa amani.